Pengine mtajiuliza, na wale wanaotuangalia kupitia vyombo vya habari watajiuliza, dira ni nini na umuhimu wake ni upi kwa nchi? Sasa nikitumia mfano rahisi, dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha wa meli kinachomwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda na kumuonesha yale yote yaliyoko njiani aepukane nayo na aweze kufika anakokwenda. Vivyo hivyo, dira ya maendeleo ni andiko maalum linaloainisha mipango iliyowekwa, mikakati itakayotekelezwa na rasilimali zitakazotumika katika kipindi kitakachowekwa ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya maendeleo ya watu na taifa kwa ujumla. Dira hutafsiriwa katika mipango midogo midogo ya maendeleo kwa urahisi wa utekelezaji. Sasa ili kuwa na mipango shirikishi iliyochangiwa mawazo na wadau wengi nchini, uandaaji wa dira ya maendeleo hushirikisha makundi mbalimbali ya wananchi na wadau wa maendeleo. Kwa lugha nyingine, dira ya taifa ni namna ya kisayansi ya kukubaliana kuhusu aina ya maendeleo, kasi ya utekelezaji wake na rasilimali zitakazotumika. Hili ndilo tunalolizindua leo.